Sadaka ya nadhiri ni ile sadaka ya kuahidi. Umeenda sehemu, umealikwa, umeahidi kwamba nitatoa ng'ombe mmoja, yule ng'ombe usimtoe. Wakati wa kuahidi ukawa kama unajifurahisha kwamba kuambia wale watu kwamba na wewe unatoaga, kumbe lengo ni wewe kuonekana. Ikafika mahali hukufanya hilo jambo, ndipo inapokuja changamoto ya kujifungia wewe mwenyewe nafsi yako. Unakuwa chini ya kizuizi kwa sababu ulimwahidi Bwana kwamba utatoa ng'ombe huyu mmoja, ukashindwa kumtolea, ukajitia kwenye kifungo, nafsi ikafungwa, uchumi ukafungwa, familia ikafungwa, ndoa ikafungwa, watoto wakafungwa, kwa sababu ya nadhiri ambayo umemwahidi Bwana lakini hukutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Hukutambua ile sadaka, mambo yanaanza kuwa mabaya, uko chini ya kizuizi. Naanza kumlaumu shetani. Ha, shetani ni mbaya, shetani amenifunga. Kumbe umeifunga nafsi yako kwa kinywa chako mwenyewe. Uko chini ya kizuizi, na kila jambo unalolifanya unakuta haliendi, unafanya hiki hakiendi. Lakini ukigundua kwamba kuna mahali umemkosea Bwana, rudi haraka kwa Bwana ili ujitoe kwenye kile kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipofanya hivyo, utaishi kwenye laana. Utaishi kwenye nini? Kwenye laana. Kila jambo unalifanya halitafanikiwa kwa sababu umeshafungwa. Kila jambo unalotia mkono halifanikiwi. Unalima vizuri sana, lakini ukifika wakati wa kuvuna hamna kitu. Umepiga steka pale nyumbani, lakini kitu cha maana ambacho unakifanya hakipo. Kumbe uko chini ya kizuizi. Kuna watu humu ndani walishawahi kwenda jela. Jamani, nani anakufahamu jela? Atusimulie kidogo. Siogope, kwenda ulienda kule kwa bahati mbaya, walikusingizia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa chini ya kizuizi ni hatari sana. Matendo ya Mitume sura ya 8. Sura ya 8 mstari ule wa 23. Neno la Bwana linasema, kwa maana nikaona u katika uchungu kama nyongo, na tena katika kifungo cha uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unaweza kujifunga mwenyewe kwa sababu ya uovu. Uovu unasababisha mtu awe chini ya nini? Ya kizuizi. Kwaya unaimba, uzinzi unafanya, uko chini ya nini? Ya kizuizi. Mke mzuri naye nyumbani, lakini unaenda kuzini nje ya ndoa, uko chini ya nini? Ya kizuizi. Wewe ni binti, badala ya kutulia unahangaika na vimada, uko chini ya nini? Ya kizuizi. Watu wanajifunga kwa sababu ya maovu yao. Kwa nini ujifunge? Kwa nini uwe chini ya kizuizi kwa sababu ya wizi? Kwa nini uwe chini ya kizuizi kwa sababu ya wivu? Bwana Yesu asifiwe. Nao wivu ni kizuizi kikubwa sana. Jirani yako amenunua ng'ombe, unamwombea, unaomba ng'ombe hivi, uko chini ya nini? Ya kizuizi. Uko kwenye kifungo na huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amevaa suti, mara suti ya sadaka zetu, uko chini ya nini? Ya kizuizi. Hujielewi, unakuta mambo unafanya hayaendi kwa sababu ya maovu ambayo unayafanya. Uovu haujawahi kumwacha mtu salama. Bwana Yesu asifiwe. Uovu haujawahi kumwacha mtu salama, lazima ukutie kwenye kizuizi.
Unapogundua umefanya uovu, njoo kwenye madhabahu ya BWANA, mwambie Mungu, wewe nisamehe, nimekutenda dhambi, ninaomba unihurumie. Mungu ni mwepesi, ni mwepesi, mwepesi wa hasira, ni mwingi wa nini? Wa rehema na kusamehe. BWANA Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jamani, kifungo ni kibaya, kufungiwa ni kubaya. Shetani akikufunga wewe ni kwaheri. Neema ya BWANA isipokutembelea wewe ni hatari. Utaishi katika maisha magumu sana, utaishi katika maisha ya wasiwasi sana, kwa sababu shetani amekutia kwenye kifungo. BWANA Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini yuko Yesu mwenye nguvu anayeweza kutufungua kwenye vifungo ambavyo vimetufunga kwenye maisha yetu. BWANA Yesu asifiwe. Yesu amekuja kwa ajili ya kutufungua kwenye vifungo ambavyo vimetufunga kwenye maisha yetu, vimefunga uchumi wetu, vimefunga ndoa yetu. BWANA Yesu asifiwe. Jambo kubwa ni kumwamini Yesu kwamba Mungu naweza kunifungua kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye magonjwa, unajikuta uko huru. BWANA Yesu asifiwe. Injili ya Luka sura ya 4:18. BWANA Yesu asifiwe. Injili ya Luka sura ya 4 mstari ule wa 18. Yesu ni mzuri. Ukimtumikia kwa uaminifu, Yesu ni mzuri. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18. Neno la BWANA linasema, Roho wa BWANA yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, tena kuwaacha huru waliosetwa. BWANA Yesu asifiwe. BWANA Yesu asifiwe. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukufungua wewe kwenye vifungo ambavyo vimekufunga kwenye maisha yako. Yamkini hujui kwamba umefungwa, yamkini uelewi ya kwamba umefungwa tumbo lako, yamkini uelewi ya kwamba ubongo wako umefungwa, unashindwa kuelewa, unashindwa kutafakari, unashindwa kufanya mambo ya maana kwa sababu ubongo umefanyaje? Umefungwa. Kila siku unawaza mambo ambayo hayaeleweki, mambo ya kimaendeleo wala ubongo utafakari, mambo ya Mungu wala ubongo utafakari. Kumbe shetani ameshakamata mind yako, shetani ameshafunga ubongo wako. Lakini jioni ya leo Yesu anakuja mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukufungua wewe uliofungwa na vifungo, kuwekwa huru. BWANA Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ngoja nitoe ushuhuda mmoja. Huko mashuleni tumekuwa tukipata changamoto sana kubwa sana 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 sana. Unafundisha watoto darasani, ukimfundisha anaonekana kama ameelewa, lakini akishaingia kwenye mtihani anapata sifuri. Kwenye ile mitihani ya ndani unakuta kuna dalili ya kufaulu, ikija mitihani ya taifa hola. Mkiingia kwenye maombi ya hasa pale shule zinapofungua, unakuta watoto wamefungwa vifungo mbalimbali, watoto wanalipuka mapepo, wamewarushia mapepo.